Wazazi na walezi wa Kiadventista wamehimizwa kutambua vipaji vya watoto wao katika ngazi za familia ili kuvikuza na kuvitumia kwa kazi ya Mungu. Wito huo umetolewa katika sabato maalum ya kutambua vipaji vya watoto ambapo zaidi ya watoto 1000 katika kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Kilimanjaro iliyo na makanisa 10 wamekutanishwa kwa pamoja katika kanisa la Waadventista wa Sabato Majengo la Moshi Kilimanjaro. Sabato hiyo maalum imehudhuriwa na mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake na watoto Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Mariamu Samo, ambapo amesema ni muda muafaka wa kila familia kutambua kuwa Mungu amewekeza uwezo mkubwa kwa watoto kupitia vipaji kwa ajili ya kulitegemeza kanisa.
Vipaji vinatambuliwa kwanza katika ngazi ya familia. Ni muda mwafaka sasa wa kila familia kuweza kutambua Mungu amewekeza nini kwa mtoto wake, kuweza kutambua Mungu ana kitu gani kwa ajili ya huyu mtoto kwa sasa na baadaye. Na vipaji hivyo kama nilivyosema, tunaanza kwa kuanzia katika ngazi ya familia kabisa. Ni vigumu kuanza kutambua vipaji katika ngazi ya kanisa. Kanisa ni namba 2, lakini natamani kuanzia ngazi ya wazazi, ngazi ya familia, vipaji hivyo vinaweza vikawa bora zaidi, na sisi kama kanisa tunakuja kuwatia moyo na kuwapongeza watoto ambao Mungu amewekeza kitu ndani yao.
Naye mkurugenzi wa idara hiyo katika Konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania NETC Jenipher Mtae amesema lengo la siku ya kutambua vipaji vya watoto ni kutengeneza watendakazi wa kanisa kwa karama mbalimbali walizopewa watoto.
Lengo la tukio hili ni kuhakikisha kwamba tunatambua ni vitu gani ambavyo ni uwezo gani walio nao watoto wetu ndani ya kanisa. Tunapotambua ni ili nini, maana yake ni kutusaidia kufahamu walivyo navyo ili kujaribu kuliendeleza kanisa kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, tunapopata wahubiri ni rahisi kutengeneza wahubiri zaidi. Tunapopata wachoraji ni rahisi kuwatambua na kuwatumia zaidi na kuendeleza karama zao ndani ya kanisa.
Katika siku hiyo ya vipaji, watoto wameonyesha uwezo walionao ikiwemo kuchora picha, kupiga ala za muziki kama vile kinanda, kuimba na kuhubiri.
Fungu letu la kukalili linatoka katika Mithali 22 mstari wa 6. Nao nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akapokuwa mzee. Amina.
Kwa majina naitwa Victor Michael. Nimejifunza kuchora picha mbalimbali. Nifundisha kupaka rangi, kuelezea pale mbele na kupata maana zake. Picha iliyochora ni hii hapo nyuma, ndo chui na mtoto wake.
Kwa majina naitwa Emmanuel Herman Masawe, nasali katika kanisa la Njoro, mtaa Njoro. Nimeweza kujifunza kwamba ukiweza kukitunza kipaji chako vizuri, kinaweza kikaja kuwa ajira kwako. Na pia leo tumeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuwalea watoto ili waweze kwenda katika njia impasayo Mungu.
Hii talent imekuja muda mwafaka wa kuwafanya watoto ambao wako mitaani na walioko ndani ya kanisa kwamba watambue kwamba wana kipawa na wana kitu cha kufanya ndani ya kanisa.
Sisi kama wazazi tunapaswa kutambua talanta na karama za watoto tukiwa nyumbani kwa kuwapa nafasi, muda wa ibada. Hapo ndipo unapoelewa kwamba mtoto wako ana karama gani na mtoto wako anaweza kufanya nini.